Naam, Sheikh Rashid, katika mada yetu tunataka tuulize kuwa je, Ramadhani ina mchango gani au inachangia vipi katika kuliimarisha au kuimarisha jambo letu la takwa?
Tayib, wanasema kwamba asiyam madrasa,
Ndio.
funga hii tunayofanya ni madrasa, ni mafunzo,
Naam. Sasa.
kwamba lazima itufunze tuwe katika hali ya uchamungu.
Ndio.
Katika maelezo mazuri ambayo nimeyasadifia, Ramadhani itaweza vipi kumfaidisha huyu mwanadamu, yanaeleza kwamba mtu anapofunga anajizuia na kula na kunywa.
Naam.
Tukiulizana hapa, je, kula na kunywa ni katika mambo ya haramu?
La.
Hamna, mambo ambayo ni halali.
Ndio. Halali kabisa.
Lakini kwa nini anajizuia? Kwa sababu ya kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tunafaidika nini hapa? Tunafaidika kwamba Ramadhani imekufanya wewe uache mambo ya halali kwa ajili ya nani?
Ajili ya Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Utashindwaje wewe nje ya Ramadhani kuacha maasi ikiwa ya halali umeweza kuyawacha? Basi itakuwa ni wepesi zaidi kwako kuyaacha maasi kama una nia thabit, una azma iliyokuwa ya kweli kuja kuyaacha maasi ya kumkera Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo kule kuacha kunywa, kuacha kula peke yake ni mafunzo na ni sehemu kubwa ya kumfunza mwanadamu kwamba kuacha maasi ni jambo ambalo linawezekana.
Sasa.
Leo hii umejizuia na jambo la halali, kula na kunywa, umeweza.
Ndio.
Unawezaje kwenda kufanya jambo ambalo kiasili maasi hayamwachi mtu salama? Ataingia maradhi ya kinafsi, ataingia maradhi ya kimoyo, ataingia maradhi ya kimwili.
Ndio.
Maasi hatomwacha mtu salama. Na ukiangalia maasi yote ambayo yanafanyika, sasa tuko katika mazungumzo hayo, lakini lazima yatakuwa na madhara.
Ndio.
Kwa hiyo ile swala la kuacha tu kula na kunywa na kuacha mambo ya halali, basi ni mafunzo makubwa ambayo yanakufanya wewe baadaye ufahamu kwamba kuacha maasi ni jambo jepesi. Hilo ni jambo ambalo tunalipata katika swala hii, katika madrasa hii ya siyam.
Ndio.